Katika MSHIKEMSHIKE viwanjani usiku huu, baada ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba elekeza majeshi kuwavaa Mashujaa FC kombe la shirikisho la Azam Sports.
Lazima tuwachukulie Mashujaa kama mkubwa mwenzetu.
Amissi Tambwe apiga hat-trick Yanga ikiwa chapa Tukuyu Stars Banyambala na kusonga mbele kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kwa kichwa Tambwe!
Serengeti Boys yapewa mapumziko kabla ya kuanza kwa kambi ya moja kwa moja mpaka Afcon ya vijana mwakani.
Mwezi wa 3 tarehe 2 tutaenda Uturuki.
Hujambo na karibu katika makala hii ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tukiwa katika kuelekea katika hatua za mwisho kabisa za sikukuu za mwisho wa mwaka. Tunapata tena nafasi ya kukutana kwenye dakika 30 za kufahamu kimichezo kumejiri nini ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Hashem Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati, na tuanzie hapa nyumbani ambako klabu ya Simba baada ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuitupa nje Nkana FC ya Zambia kwa ushindi wa jumla ya mabao 4-3, mabingwa wa kandanda Tanzania Simba wamesema kwa sasa wanaangalia michezo ijayo, wakianzia na mchezo wa Jumatano ikiwa ni raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Mashujaa FC ya Kigoma, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ameeleza kuwa wamewatahadharisha wachezaji kuchukulia uzito ule ule mchezo huo ili wasije kupatwa na fedheha kama ile iliyowahi kuwatokea mapema dhidi ya Green Warriors katika msimu uliopita wa ligi kuu wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Najua bado tuna ile mhemko wa ushindi mkubwa wa jana, lakini tumewambia wachezaji, timu kubwa inapaswa ionyeshe ukubwa wake katika kila mechi. Kama jana tumeweza kuwafunga Nkana Red Devils, timu kubwa kabisa ya Zambia, goli 3. Tusije kudharau mtu yote anayekuja. Kwa wachezaji wanalijua hilo na sisi tunalitambua hilo kwamba lazima tuwachukulie Mashujaa kama mkubwa mwenzetu. Tukichukulia tunacheza na timu dhaifu, yatatukuta yale mwaka jana Green Warriors. Tumewakumbusha na kila wakati nawakumbusha wana Simba wote kwamba hawa sio timu dhaifu. Mwaka jana tulitolewa na timu ya ajabu tu tukafungwa pale kwa penalti. Sasa tunakwenda kwenye michi kucheza na mkubwa mwenzetu. Tunataka tuchukue kila kombe linalokuja mbele yetu. Kwa hiyo tunaanza na Mashujaa. Baada hii ligi ambayo sasa hivi inaendelea, kuna watu wanaongoza ongoza wamekaa pale kwa muda, baadaye tutawasafirisha, tutakaa wenyewe. Sasa sisi ndio timu bora, sisi ndio mabingwa wa nchi, sisi ndio mabingwa watarajiwa wa Afrika. Yes.
Hizo ni tambo za Haji Manara. Lakini wakati huo huo, shirikisho la soka Tanzania TFF limeipongeza Simba kwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kusema kuwa kufanya vizuri kwa Simba ni faida kwa nchi kama itafika mbali zaidi na itasaidia kuongeza alama za kuongezewa nafasi za timu kwenye mashindano ya CAF. Hayo yameelezwa na katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao akizungumza kwenye mahojiano maalum na MSHIKEMSHIKE Viwanjani hii leo.
Ukanda wetu huu ni Simba pekee ambao wamefuzu kwa ajili ya hatua hii muhimu. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa mpira wa miguu wa Tanzania. Ni tunavyozidi kujongea hatua moja mpaka nyingine, na tunaamini muda si mrefu Tanzania itakuwa ni miongoni mwa nchi za kuogopwa kwenye mpira wa miguu. Faida ya kwanza ni kwamba kadi tunavyozidi kushinda timu zetu kwenye mashindano ya kimataifa, CAF huwa wana kitu ambacho wanaita CAF 5 years ranking, kwa maana ya miaka 5 kabla ya shindano huwa wana mfumo wa kuweza kupata points ambazo zinawezesha baadhi ya nchi kuingiza timu mbili kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika na hata katika mashindano ya Confederation Cup. Kwa hiyo kama timu za Tanzania zitaendelea kufanya vizuri, ninaamini tutafikia points ambazo zinaweza zikatuwezesha ili kuweza kuingiza angalau na sisi timu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kingine ya unapokuwa na timu ambayo inafanya vizuri kwenye mashindano makubwa ya Afrika, Ina faida kwa sababu ni timu ya taifa, wachezaji wake wanatoka kwenye vilabu, kwa maana vilabu vyetu vya ndani na vilabu na wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi. Kwa maana yake kwa wale wachezaji ambao wako Simba, maana yake kadri wanavyozidi kucheza mechi nyingi za kimataifa, maana yake viwango vyao vinaboreka, na wakija kwenye national team maana yake watakuwa na impact kubwa, kwa sababu watakuwa wamecheza dhidi ya wachezaji ambao wenye viwango vikubwa. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni jambo lingine kubwa kwa mpira wetu, kama faida ya mpira wetu.
Nyota wa kimataifa wa zamani wa Tanzania aliyewahi kutamba na Taifa Stars, Yanga na Simba, Bakari Malima maarufu kwa jina la Jembe Ulaya ameitaka klabu ya Simba kufanya maandalizi mazuri ya mechi ya hatua za makundi Ligi ya Mabingwa Afrika ambazo zitaanza mapema mwezi Januari mwakani. Jembe Ulaya ameitaka Simba kutafuta michezo kadhaa ya kirafiki ya kimataifa ili kujiimarisha zaidi katika kikosi chake ambacho jana licha ya kuitoa Nkana FC bado kilionekana kina mapungufu kadhaa kwenye idara zote. Wakati huo huo, mashabiki wa soka mkoani Manyara nao wametoa hisia zao kuhusu mafanikio ya Simba kama ambavyo anaripoti zaidi Sports Lady Helen Kawiche.
Kinachotakiwa ni maandalizi mazuri, alafu ujue pamoja tuna ligi yetu hapa ya Tanzania, lakini Simba sasa hivi wanatakiwa wacheze mechi nyingi sana za kimataifa za kirafiki yani, na timu za magharibi. Malake nikija kaangalia kwenye makundi wamepangiwa vigogo haswa yani. Kuna timu ambazo zimeingia ni vigogo haswa. Sasa Simba wanatakiwa wapate mechi nyingi sana za kirafiki wakicheza na timu zaidi za magharibi yani, ambazo na uhakika paka ratiba itakapotoka Simba wanaweza wakawa vizuri sana. Wasitegemee hizi mechi za hapa nyumbani. Hapa mechi za hapa nyumbani huwa tunajuana wenyewe kwa wenyewe.
Matokeo mazuri, naamini kwamba kocha yuko vizuri na tunamwamini. Nafikiri tutafanya vizuri kwa vile atakavyoweza kufanya, lakini ushauri wangu ndo huo. Nimefikiri kwamba kwa mtazamo mechi kubwa kama zile, Boko ni mzoefu sana na mimi naamini, lakini mwisho wa siku afike wakati awe kone sabu zile, awe anafikiria sana sometime kumpumzisha, akaweka vijana wenye nguvu.
Goli la kwanza lilofunga Mkude lilitufurahisha, liliturudishia moyo, na lile la mwisho kabisa ambalo alifunga Chama kwa kweli ndio lilitufurahisha kweli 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 kweli. Simba mwaka huu kwa kweli iko vizuri.
Mwili wa aliyekuwa mtunza vifaa msaidizi wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars Kessy Rajab alifariki jana baada ya kukimbizwa hospitali ya Temeke kutokea uwanja wa Taifa alikwenda kutazama mechi ya Simba na Nkana FC. Umesafirishwa Morogoro ambapo kesho majira ya mchana unategemewa kuzikwa katika makaburi ya Kola mkoani humo. Kessy aliyeripotiwa kuwa mgonjwa awali alizidiwa ghafla akiwa uwanja wa Taifa kabla ya kuanza kwa mechi hiyo, na baadaye MSHIKEMSHIKE Viwanjani mapema imefika katika msiba maeneo ya Kurasini karibu na uhamiaji jijini Dar es Salaam na kuzungumza na kaka wa marehemu Hassan Hussein Rajab ambaye amesema wamepokea kwa huzuni kubwa kifo cha Kessy Rajab ambaye sehemu kubwa ya maisha yake ametumikia mchezo wa soka.
Kessy ni mwanamichezo na kama unavyoona hadhara hii yote inathibitisha kwamba nilikuwa na mwanamichezo na ni mtu wa watu kweli. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ametumikia michezo kwa kiasi chake chote, na hasa kwa vilabu viwili hivi, kama ni klabu cha Simba na timu ya taifa ambako alikuwa anafanya shughuli zake mpaka mauti anamkuta. Kessy ameacha mke mmoja na watoto watatu, watoto wawili wakiwa ni wa kuzaa yeye mwenyewe na mtoto mmoja ambaye alimlea baada ya kumkuta kwa mkewe ambaye alimuoa.
Kwa upande wa shirikisho la soka Tanzania TFF lenyewe limepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwajiriwa wake Kessy Rajab ambaye limemueleza kuwa ni mfanyakazi aliyekuwa anatimiza majukumu yake kwa weledi mkubwa bila kujali maslahi binafsi. Rais wa TFF Wallace Karia amesema kuwa heshima ya Kessy atahakikisha wanamuenzi kwa Taifa Stars kufuzu Afcon ya mwakani.
Ni msiba mkubwa sana kwa sababu Kessy sawa tulikuwa naye kwenye shirikisho, alikuwa ana kazi mbili, alikuwa dereva wa mwalimu wa timu ya taifa, lakini pia alikuwa ni msaidizi wa mtunza vifaa, lakini pia alikuwa anafanya kazi yoyote ambayo ataelekezwa kufanya, na alizifanya kwa ufanisi na kwa uadilifu mkubwa na bidii yote. Tujitayarishe wakati wote, binadamu tujitayarishe kwa maisha mengine, kama alivyozungumza shehe hapa kwamba hili ni funzo kwamba muda wote linatokea, na binadamu tuna furaha na huzuni. Tulikuwa kwenye furaha jana, lakini ghafla ikaingia huzuni. Kwa hiyo tujipange, lakini pia sisi wengine ambao tupo bado kwenye tasnia yetu ya mpira, Mmesikia viongozi mbalimbali kwamba Kessy alikuwa anaheshimu mamlaka, hata siku moja hajakuwa anakwenda kinyume na mamlaka, na ndio maana hata umeona watu wengi wamekuja hapa. Lakini pia nilikuwa ni mdau, alikuwa mpira uko kwenye damu yake, alikuwa anafanya kwa bidii na kile ambacho anakiona. Sisi tumepoteza mtu wa mpira, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu, tujipange ili tukumwenzi Kessy. Ni vizuri tuhakikishe, na mimi nahakikisha timu ya taifa itaqualify, na tutakapokuwa tumequalify itakuwa ni kwa heshima ya Kessy.
Kessy Rajab amewahi pia kufanya kazi katika klabu ya Simba, ambapo afisa habari wa klabu hiyo Haji Manara amesema wameguswa na kifo chake na wanawapa pole ndugu jamaa na marafiki pamoja na mashabiki wa Simba, kwani marehemu alikuwa ni shabiki wa kutupwa wa wekundu hao wa Msimbazi.
Kessy alikuwa miongoni mwa wanachama waandamizi maarufu sana ndani ya Simba. Ameshawahi kuwa kit manager wa klabu yetu na tumekuwa tunashirikiana naye katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya klabu, na kwa kweli sisi hatuna la kusema zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apate mahala pema peponi na apate mapumziko mema kaburini, lakini na kuwaomba familia, ndugu, jamaa na marafiki wamshukuru Mwenyezi Mungu tu. Msiba hauna makosa, Mwenyezi Mungu ndio upanga, na kila mmoja yuko katika safari hii, mimi, wewe na mwingine yeyote yule. Pale Mungu alipokuwa ameandika basi itakuwa tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nayo klabu ya Azam FC kupitia kwa afisa habari wake Jafari Idi Maganga imeungana na Simba, TFF na familia ya mpira wa miguu Tanzania kuomboleza kifo cha Kessy Rajab, ambapo imetoa ubani wa shilingi milioni 1 ili kuwapa pole wafiwa.
Ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu na vilabu vyote, hata sisi Azam alikuwa na ukaribu na sisi. Na niseme tu kwamba kifo ni kitu ambacho hakipingiki. Wakati unapofika mwanadamu utaondoka, utake usitake. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu ameiweka kwamba kila binadamu ambaye amezaliwa na kuishi duniani utapofika wakati wake lazima aondoke. Kwa hiyo kwanza, kama sisi Azam Family tunatoa pole kwa familia ya marehemu pamoja na watoto wake, mkewe na familia kwa ujumla, lakini vile vile ni msiba ambao umewagusa klabu ya Simba Sports Club. Ni wenzetu katika mpira wa Tanzania, ni wenzetu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo sisi Azam Football Club tunachukua nafasi hii kuweza kuwapa pole Simba Sports Club kwa kukutwa na msiba mkubwa, kwa maana kwamba alishawahi kufanya kazi na Simba kwa muda mrefu, lakini so far mpaka anafariki alikuwa anafanya kazi na TFF. Lakini sisi kama Azam Football Club tumetoa ahadi ya mchango wetu wa milioni 1 kwa familia ya marehemu Kessy. Haisaidii, lakini japo kidogo tutaweza kuwashika mkono wenzetu kwa ajili ya msiba huu ambao umewakuta.
Miongoni mwa marafiki wakubwa wa marehemu Kessy Rajab ambaye mara nyingi wamekuwa wakionekana wote uwanjani hususan katika mechi za Simba ni mwanachama na shabiki nguli wa Simba Juma Maulid. Amezungumza na MSHIKEMSHIKE nyumbani kwa marehemu Maulid. Amesema kifo cha rafiki yake kimemuumiza mno.
Tumesikitika sana kwa kifo chake, sababu mimi nashindwa kuelezea yani jinsi msiba ulivyokuja, sababu ndo yani toka nimeanza kumjua mimi toka mwaka 93 kwenye fainali ya Stella mpaka leo ni rafiki yangu sana. Kila sehemu tunapokwenda kukaa tunakuwa tunakaa sehemu moja, tunamwaga maji, tunafanya yani ndo yani ni kama ndo yani wa mashabiki, hata kama tukuja uwanjani mashabiki wa wengine watuulizia wako wapi jamaa wale Hasani na Juma, yani watu ambao tunatrend ndio maji kwa letu kila sehemu, kila yani hata kama tukuchelewa kufika uwanjani lazima simu zetu ziwepo, yani mimi na yeye tunakaa karibu naye sana. Kwa hiyo nimesikitika sana, lakini ndio kazi ya Mungu.
MSHIKEMSHIKE Viwanjani inatoa pole pia kwa familia ya Kessy na familia ya soka kwa ujumla. Naam, tumerejea tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashem Ibwe. Hivi sasa moja kwa moja katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mshambuliaji Amissi Tambwe ameifungia Yanga mabao matatu, yani hat-trick, na kuiwezesha timu yake kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tukuyu Stars katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Katika mchezo huo wa raundi ya tatu uliopigwa leo kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga ilitumia kikosi chake kamili na kusonga hatua inayofuata. Tambwe alifunga bao lake la kwanza dakika ya 14, akafunga bao la pili dakika ya 36, kisha akafunga la tatu dakika ya 55 kabla Heritier Makambo kuifungia Yanga bao la 4 dakika ya 80 ya mchezo.
Tukuyu Stars ambao ni mabingwa wa ligi ya Tanzania bara mwaka 1986 walijitahidi kupata bao, lakini safu yake ya ushambuliaji haikuwa makini kutumia nafasi chache walizopata. Wakati Yanga ikisonga mbele, Tukuyu Stars ambayo inashiriki ligi daraja la pili itarejea katika ligi yake daraja la pili Tanzania, wakati wapinzani wao wakibaki katika michuano hiyo sambamba na ligi kuu Tanzania bara. Baada ya mchezo huo kumalizika, Tambwe alikabidhiwa mpira kama zawadi kwake kwa kufunga hat-trick na wala hakuficha hisia zake.
Lengo tupate goli kipindi cha kwanza, lakini ikashindikana. Kwa mwalimu akabadilisha mipango, ilibidi tucheze kwa kujilinda wenyewe.
Unadhani pengine mlikosa kujiamini baada ya kuona mnafungwa goli la kwanza pengine na la pili, mawasiliano yakakosekana?
Hapana, tukukosa kujiamini, bali ni mchezo wa kawaida tu, inatokana na makosa. Tumecheza vibaya, tumekosea mpaka kutufunga.
Unazungumzia nini kiwango cha Yanga hii leo?
Kwa kweli ni timu kubwa, bado ina uwezo, iko vizuri. Wakaze buti tu, nawaombea
Sawa sawa, shukrani na kila la heri.
sana, asante.
Nilikuwa nayo hamu kwa sababu nina karibu misimu miwili naona bila kupiga hat-trick. Sasa kwa hiyo nilikuwa na hamu nayo na ndio maana nilifanya hivi ili nikumbushishe ya zamani.
Sawa sawa, ulikuwa na hamu lakini imeshuhudiwa baada ya kufunga magoli yote ukushangilia sana. Pengine nini hasa ilichangia hapo?
Hapana, kushangilia kwangu ndio hivyo hivyo, sio kukimbia kule nafanya hivi. Kushangilia kwangu ndio hivyo hivyo kila siku mimi.
Unazungumzia sasa kuelekea katika raundi inayofuata baada ya kutoka hapa mnaenda kwenye hatua ya 32 bora.
Ni kukaza buti, unajua mashindano yana muhimu wayo. Sasa kwa hiyo tukifuzu kufika finali tukichukua kombe, unajua ni kushiriki Confederation Cup. Sasa kwa hiyo ni kufanya nguvu ili tufike finali tuchukue kombe.
Taasisi ya Mchengerwa imeinunua timu ya soka ya Kiluvya United ya Kibaha mkoani Pwani ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara, pia michuano ya Azam Sports Federation Cup. Akizungumza katika makabidhiano hayo ya timu, mkurugenzi wa Mchengerwa Foundation ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Rufiji, Mohamed Mchengerwa, amesema timu itabadilishwa jina na makao makuu yake yatahamia Rufiji ambako pia ipo mkoani Pwani. Mchengerwa amesema lengo la taasisi yake ni kuifanya timu hiyo kuwa kubwa na ya mfano mkoani Pwani na Tanzania kwa ujumla.
Taasisi yetu ya Mchengerwa sasa imenunua klabu ya Kiluvya United na kuanzia sasa taratibu zinaendelea na wenzetu wa TFF ili klabu hii sasa kuibadilisha jina, badala ya kuwa Kiluvya United sasa itakuwa Rufiji United.
Lakini msimu mwaka huu kama nyinyi waandishi habari mlivyoona, timu mapungufu tuko nayo mengi sana, hasa ukata ambao ulikuwa umetubana sisi wana Kiluvya. Kwa hiyo tukaamua sisi kama viongozi tukaamua kuiuza.
Timu yetu ina michezo mbalimbali ya ligi daraja la kwanza na FA. Tarehe 26 tunaenda kucheza na Mtibwa ambao ni mabingwa. Asa Mtibwa wajipange vizuri kwa sababu timu hii imepata mkurugenzi ambaye ni mwanamichezo pia. Kwa hiyo wajipange vizuri, tuna hakika tutaondoka na ushindi siku ya tarehe 26 pale Manungu Turiani Morogoro.
Wakati huo huo, Kiluvya United ambayo kikosi chake kipo kambini shirika la elimu Kibaha na hii leo imecheza mechi ya kirafiki kujiandaa na mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mtibwa Sugar Disemba 26 mwaka huu, na shuhuda alikuwa ni Mariam Songoro.
Kambini shirika la elimu Tumbi kwa maandalizi ya mechi wanaotarajia kucheza siku ya Jumatano na timu ya Mtibwa Sugar ya mji kasoro bahari mkoani Morogoro. Azam TV ilitinga viwanja vya shirika la elimu Tumbi ili kujionea jinsi wanavyochuana vikali na timu ya Kibaha Combine.
Kila kitu kimeshakaa vizuri, uongozi ushasimama, nina imani kabisa hiyo Morogoro yenyewe tutakwenda mapema, tukiwezekana hata kesho Jumatatu tunaweza kusafiri kwa maamuzi ya viongozi wetu, tutafika mapema ili kujiandaa na mechi ya Mtibwa.
Timu ya Kiluvya United tayari imefanya usajili wa dirisha dogo wachezaji 7 na mpaka natoka uwanjani katika mechi ya kirafiki ya Kiluvya United inaongoza kwa bao 2 na Kibaha Combine kwa 0. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Wachezaji wa timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys wamepewa mapumziko ya majuma mawili kabla ya kurejea katika kambi ya moja kwa moja mpaka fainali za Afcon 2019 zitakazofanyika mwezi Aprili mwakani nchini Tanzania. Kocha mkuu wa timu hiyo Oscar Mirambo amesema vijana wake watakaporejea wataenda nchini Uturuki walikoalikwa kucheza mashindano maalum ambayo watayatumia kama sehemu ya programu maalum ya maandalizi ya Afcon.
Kwa kwenda kwenye mashindano Uturuki. Kwa hiyo mwezi wa 3 tarehe 2 tutaenda Uturuki, so tutakuwa kule almost for 10 days and thereafter tutarudi kuendelea kufanya maandalizi. Kitu kikubwa ambacho tuko nacho ni kwamba tuko motivated baada ya kufanya vizuri siku za usoni. Tunategemea kuendelea kubakia na hizo feelings. Sasa ili uendelee kubakia na hizo feelings, lazima uwe na consistency kwenye kile ambacho umekifanya mpaka ikakuletea furaha ambayo umeipata.
Kitu tu ambacho ni cha muhimu maana yake ni kufanya maandalizi, kwa sababu ukifanya maandalizi vizuri inawezekana kabisa hiyo furaha ambayo uko nayo ikawa ni permanent, na kama itakuwa vinginevyo maana yake inawezekana hiyo furaha ikawa haipo. So tutakapokuwa tumeresume camp, tunategemea kuona kwamba tunafanya kwanza kuboresha kile ambacho tumekuwa nacho na ambacho kimekuwa kinatupa tafsiri ya kwamba sisi ni bora, lakini pia kuna changamoto ambazo tumeziona kwenye tournament ambayo tumetoka kucheza huko COSAFA. Ni lazima tutafute solution, na namna pekee ya kufanya will have a need ya kupata international friendlies. Game peke yake ndo inaweza kuonyesha kwamba una uwezo kiasi gani au una mapungufu kiasi gani. Kwa hiyo tutahitaji namba nzuri ya michezo ya kirafiki kama sehemu ya maandalizi, na mwisho wa siku unapofika mwezi wa 5 tutakuwa tayari kuyaishi matarajio ya timu ambayo ni kufanya vizuri, lakini pia kuyaishi matarajio ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambayo ni kufanya vizuri, na mwishoni ni kuyaishi matarajio ya Tanzania kwa ujumla yake ambayo wanaamini kabisa kwamba tunaweza tukafanya vizuri, and then ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri ajili ya wao, ajili ya kwetu sisi na ajili ya watu wengine wote ambao wanaamini kwamba tunaweza kufanya vizuri.
Kule Tabora, kampuni ya WAPCOS iliyopewa jukumu na serikali la kuwasimamia wakandarasi wanaotekeleza ujenzi wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda mkoani Tabora inaendelea kuendesha mabonanza ya soka kama sehemu ya kuhamasisha mapambano dhidi ya maradhi ya ukimwi. Katika mabonanza hayo hadi sasa tayari yamefanyika kwenye vijiji takriban 20 kati ya vijiji 115 vinavyopitiwa na mradi huo mkubwa. Juma Kapipi yeye ana taarifa zaidi.
Afya zao, kwa kuwa ndio mchezo unaoaminika kuwa na mvuto mkubwa kwa makundi ya vijana.
Ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaondokana na tatizo hili la shida ya maji, pia ikagundua kwamba wananchi hawa hawatafurahia haya maji endapo watakuwa bado wanakumbwa na janga la ukimwi. Kwa hiyo kwenye kurudisha katika jamii.
Serikali ya mkoa wa Tabora, mbali na kupongeza hatua hiyo ya kampuni ya WAPCOS ambayo inashirikiana na asasi ya Endeleza Foundation katika kujenga uwezo na uhamasishaji wa kupima virusi vya ukimwi kwa vijiji vinavyopitiwa na mradi huo wa maji, imetoa wito kwa vijana kujitokeza kupima afya zao.
Tunapokuwa na bonanza, bonanza sio tu kuwaita wananchi na kuja kufanya michezo, kucheza mchezo hapa, lakini pia wakati mwingine pia ni kwa ajili ya kuweza kupima afya. Kwa hiyo kwa namna moja na nyingine itasaidia acha tu kuwavuta watu wengi tofauti tofauti.
Sisi kama shirika la lisilo la serikali tunashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi kwa ujumla wanapata elimu ya ukimwi na kuelimika ili janga hili la ukimwi lisiweze kuenea zaidi.
Unaendelea kubaki kuwa mwanafamilia wa Azam TV. Kama unaweza kudownload ile Azam app kwenye Google Store ama App Store na kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya Azam TV kuanzia asubuhi mpaka nyakati hizi za MSHIKEMSHIKE Viwanjani, bila kusahau tamthilia pendwa ya Sultan. Kwa niaba ya timu nzima ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, lakini pia tukutakie maandalizi mema ya sikukuu ama maadhimisho mema ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Mimi ni Hashem Ibwe, nikutakie pia usiku mwema. Kwa heri na